Hata yeye hapo kuuza. Hiyo kontena yote Bado imekuwa mahali
Domi. Karibu saa 2.
Hello sir.
Yes, sir. Yes.
Habari yako?
Nzuri. Yes.
Yeah. Unaendeleaje?
Nzuri. Yes.
Okay. Kwa majina naitwa Dennis.
Yes, how can I help you?
I just came to say hi.
No problem. I'm Jeff.
Okay.
I'm okay. Yes.
Naona unataka kufanya ujenzi.
Yes, nataka kufanya ujenzi. Nilijenga temporary one here. I want to build a permanent one now. Yes.
Okay.
This is acquired land. I acquired it recently. So I want to build a good structure here.
Kwani unajenga boma mbili, uko na bibi wawili?
This one now is an investment. That's why it should not matter you much. That's mine.
Okay.
Yes.
Hiyo ni nzuri.
Yes.
Na okay, mimi pia nimekutembelea hapa kidogo. Mchanga, mko na mchanga mzuri sana.
Mchanga ni mzuri. Yes, mchanga ni mzuri sana. And if you want, I can organize. If you want your structure, just call me. I give you a number. You call me, then I bring you the sand. Yes.
Iko mzuri.
Ni mzuri. Asante.
Na sijui nilikuwa nataka nikuulize maswali fulani, sijui kama utaweza kunijibu.
Maswali kama gani? Kama gani hizo? You can go on.
So Bwana Jeff,
Yes.
nilikuwa nauliza, nilikuwa natafuta information kidogo
Kuhusu
kuhusu mtu anaitwa Madam Regina.
Madam Regina. I've never come across that name. I don't know Madam Regina. So I cannot help you about it because I don't know. Yes, I don't know Madam Regina.
But I was told you know about her.
Well, about her?
Mama mwingine mnono mweusi na ni OCPD.
Yes, PD.
Yeah.
Who told you?
No, I was just told about Madam Regina. Niliambiwa kwamba unamjua.
That I know her.
Yeah.
Namjua. Huyu alikudanganya.
Alidanganya mbona?
He has directed to the wrong person. I don't.
But you are Mr. Jeff.
Yes, Mr. Jeff.
Yule ambaye alichukua mtoto wa ndugu yake akapelekea Madam Regina afanye na uhalifu Nairobi, right?
No, I don't know that.
No,
Uhalifu sijui, maneno ya uhalifu mimi sijui.
Kuna mtoto wa ndugu yako mwenye ako Nairobi, mdogo 17 years.
Yes, kuna mtoto ako huko. Yes.
17 years, ndio?
Yes, kuna mtoto ako huko. Yes, I know. I know, nilipeleka huko lakini Eh?
Okay, ako kwa nani? Songa tu hapa karibu.
Yes.
Songa tu karibu. Ako kwa nani?
Hakuna shida, mimi niko sawa.
Ako kwa nani ndio nauliza.
Nilipeleka, yani you are searching out so many informations that I cannot even others to answer. My relatives, how can I tell you my relatives will go? Kwani mnamtafuta? Mnamtafuta?
Umejua wakati ambapo nimekuja hapa, unajua kwamba I have full information
About me or about that person?
About you and About that child and about Madam Regina.
About the child. Yes.
That is how you are associating.
With her.
Yes.
Madam Regina, I can say Madam Regina.
Okay, what do you do?
I know Madam Regina, so when I know Madam
Okay, at first you said that you didn't know Madam Regina.
So Madam Regina are so many, so I don't know the person. When you told me the part me, then it come to my knowledge. Then I know Madam Regina. Then you told me.
So what do you do? Are you a police officer?
I'm police officer.
You're a police officer? Wewe ni polisi?
Mimi si polisi.
Na association yako ni gani na polisi?
Mimi Mimi ni contractor tu. Contractor. Unajua sasa kama za contractor, I have so many things with the police. Kwa zingine mtu anaweza nianza kuja kunisumbua na anaweza report. Polisi ni huduma wa watu wote, ananihudumia. So I have to connections, just connections too, nothing else.
Have you been to Ethiopia?
Yes, Ethiopia, I've been there. I'm a contractor. Already I'm a contractor. I always go move along.
But that Ethiopia you were sent by Madam Regina, right?
Madam Regina.
Si Madam Regina alikutuma Ethiopia?
Alinituma because of construction. There's something I went to look there. I'm telling you I'm a contractor, so there's something that was moving there. So Madam Regina just sent me to go and look for those projects that are moving on there. Yes, nothing else.
So what else do you do for a living?
For a living. A contractor, only the contractor. Yes, nothing like living.
Okay.
Yes, as I told you, I want to build here.
So as I told you, I'm a contractor. This one here, I want to build a house here. Then I sell. Another one is there. The other one is my compound. That's only my house. This one just for contractor. I sell.
But you are building from very far.
Hapa na
Tumekufuata sana. Umekuwa ukiona hawa wajenge.
Yeah, this again.
Ukiwa unaendesha.
Yeah, this where I got this land.
Okay. Did you acquire this by grabbing when you bought?
This one now you are asking a lot of questions. I bought. This is my land. I bought from somewhere.
Are you sure? Are you sure, my brother?
I'm sure. Yes, I'm sure. That's why I
So apart from investments, blah blah, contractor, I don't know blah, blah, what else do you do?
nothing. Nothing. Construction and sell. Just a compound. Here, there, sell. I go and land, I build, I sell.
Okay. That's so good. So this is your house. Oh, the small one.
This is my house. Small one now, because this now goes.
Unaweza kubali tuingie ndani?
I'm telling you the store. What should you want to learn? If you want, I can go back to my house.
Ni sawa.
Why should I go there?
Sinaangalia tu store vitu umeweka ndani.
Nimeweka ndani si vitu unaona mbao kidogo, kuna mchanga pia tumeweka matofali.
Sinaomba tu, si hata mimi naweza ona hiyo mchanga, matofali, nini, nione venye iko, ndugu yangu. Kuna shida gani?
Una nani nikisumbua kwa sababu I tell you, you have seen here I've started doing my work construction. This media here you can confirm by yourself. Mchanga ndio hii.
Ya, nimeona ndio nasema si tunaweza ingia tu ndani tafadhali.
Why should you now go there?
Nione kama
Ndani mimi kuingia ndani kuna kitu mbaya.
sijasema kuna kitu mbaya. Umesikia nikisema kuna kitu mbaya?
So what do you want to see?
Brother, actually I want to tell you the truth. I am an officer. I am an officer. Just I'm an officer. And I have the right to check that land.
Check.
Yes.
So you want to check the house. There's nothing.
I have the right to check that.
Just come here. There's nothing else. They're just my people who are working for me here.
Watu wanaishi hapo.
Wanafanya kazi construction, wanafanya nini, wanaona hapa. But in fact you can yes, can confirm by yourself ni
Na wakifanya construction wanalala. Na hii room nyingine?
hakuna mtu.
Ah, hebu nione hii room. Hii room.
Wacha tu confirm kwanza.
Na wako wengi aje?
There are no keep level. Zingine pia nachukua nafunza funza. Kama watoto hivi na wanani hapo wanaenda shule sasa wanalala hapo.
Watu wanaenda shule wanalala hapo.
Sasa wengine nimechukua kama mwenye nikwambia nipelekea Regina kama hao napelekea hao wanafunza.
Wewe si ni mtoto wa ndugu yako ulipeleka aenda auze mihadarati.
Si ndio? Hapana, mimi sijui maneno ya mihadarati.
Uko sure?
Mihadarati mimi maneno yake sijui. That is it.
Haya, kuna room moja imebaki, hebu fungua hii room. Hebu nione hii room.
Hawa watoto ni wakina nani?
Hawa watoto mmoja sasa vile watoto wanakaa sasa wamefunga sasa hawa ni watoto nasaidia. Saa zingine nawaletea chakula ili wakule.
Watoto ni ukweli? Ha? Ni ukweli? Mbona mko hapa?
Kwani si waletee chakula?
Ni ukweli mnaletewa chakula hapa?
Mbona mnadanganya?
Ang'o mutimo ka? Ati umaku?
Ng'anumaku.
Ng'ano makou? Bwana ni? Ha? Bwana ni?
Hawa watoto.
You are under arrest. Kuja. You are under arrest. Nitakushoot. Kuja hapa. Kuja hapa. Mama,
Ama nikupiga. Msaende. I can tell you the truth now. Officer, I can tell you the truth.
Kuja hapa.
I can tell you the truth. Naweza kuambia ukweli. Please. Please. Wacha tuongee.
Hakuna nao.
Wacha tuongee. Wacha tuongee ofisa. Wacha tuongee ofisa.
Kuja hapa.
Wacha tuongee. Wacha tuongee.
Hapa, piga magoti chini. Sijawahi ua. Hao ni watoto wote mnafanya biashara zao, si ndio? Ha? Nataka uhesabu. Nataka wao watoto wanatoka one by one. Na nitakuchapa risasi the same za watoto. Although niko tu na sita, nitakuchapa hizo sita ziishi.
Wacha tuongee tu ofisa.
Hakuna penye unaenda. Kuja, watoto kujeni.
Wacha tuongee.
Nimulikia watoto. Unaenda one by one. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Endeni na kule mbele. Tena huko. So, nakuja your last words. Kusamehe watoto utaenda kuwafunza. So, ujuangi kitu ya jina nafanya? Eh?
Mimi najua mimi sijui.
Ujuangi? Eh.
Mimi ananiambia ni vitu ya watoto nipelekee ili waweze kufunzwa.
Mm. Eh. So, na hii boma ni ya nani? Ni yake ama ni yako?
Kidogo ili
Mm. Ni yako. Na umeweka watoto wenye unataka kupeleka, umechukua kinyume na wazazi wao, si ndio?
ni recruit ili waende wafunzwe,
Eh? Waende wafunzwe nini? Hao watoto wadogo?
wapelekwe shule.
Hao watoto wadogo wanapelekwa shule, wazazi wao wanajua wako hapa.
Wengine ni orphan, so
Watoto wao, wazazi wao wanajua wako hapa.
sio wote, sio wote, wengine
Mm. Are your last words because I'm killing you. I'm killing you. Your last prayers. Your last prayers. Very fast. Your last prayers.